Karibu sana mpenzi wa Sity Shan Vlogs. Kama huja subscribe, mimi nakukumbusha usubscribe. Karibu, jina langu ni Sity Shan. Leo hii nitakuelezea kuhusu tiba ya kitunguu saumu. Mbali na kuwa kitunguu saumu ni kiungo cha kutia ladha kwenye chakula, kitunguu saumu pia ni dawa na ni tiba kubwa sana. Kitunguu saumu kina faida kubwa sana, mfano wale wenye kuvimba miguu, wenye pumu, homa, inaua bakteria. Kitunguu saumu pia kinaponya tumbo, ni dawa kubwa sana na inatibu magonjwa mengi sana. Sasa hebu tukiangazie kitunguu saumu kwa kina. Kitunguu saumu ni kinga kubwa dhidi ya magonjwa ya saratani au kansa. Inasaidia kutanua mishipa ya damu. Nakwambia kama uko na shida ya mishipa yako ya damu imefunga, ili damu ipite vizuri, basi tumia kitunguu saumu. Sasa basi, hebu nikuelezee jinsi ya kukitumia kitunguu saumu. Utafanya hivi. Chukua kitunguu saumu chako, kile kitunguu saumu ukitoe zile punje, utoe punje kama 6 hivi. Kisha ambua maganda, yatoe kwa uangalifu. Ukishamaliza katakata kile kitunguu saumu. Ukikikata, ponda kitunguu saumu. Kama huwezi kuponda, unaweza kutumia blender, ukiblend ili kisagike vizuri, kisage, kihakikishe umekisaga vizuri. Kisha utachukua kile kitunguu saumu ukitie kwenye maziwa. Chukua kitunguu saumu chako ukitie kwenye maziwa. Sasa basi, ukishamaliza hivyo, unakunywa yale maziwa kila asubuhi saa 6 na jioni, ama asubuhi na jioni unakunywa ule mchanganyiko wa kitunguu saumu na maziwa. Tumia hii tiba kwa muda wa mwezi, alafu utaona mabadiliko. Mimi nakwambia hii ni dawa kubwa sana, utajisikia we mwenyewe utakuwa na mabadiliko. Pia kama huwezi kutia kwenye maziwa, basi chukua zile punje uzikatekate, unywe kama dawa. Unywe kama vile unavyokunywa dawa na maji. Sasa unywe kila asubuhi na jioni, asubuhi na jioni ukishamaliza kula. Ukiona harufu inakukera sana, chukua maji mengi, kunywa maji mengi na itakusaidia. Asante sana mtazamaji wangu, naomba usisahau kusubscribe. Jina langu ni Sity Shan. Shukran.